Tunaendelea inshallah. Kwa hivyo hapa unaikuta aya hii, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hao ndio walio na uongofu unaotoka kwa Mola wao, rabbihim, kutoka Mola wao, Mola wao mlezi. Wa ulaika, na hao, humul muflihun, ndio wenye kufanikiwa. Ulaika wa ulaika, ndio hawa, wala sio wengine. Ulaika wa ulaika, au sivyo? Ni hao wepi? Almuhsinin. Almuhsinin waliotajwa juu, halafu muhsinin ikachambuliwa, alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Almuhsinun alladhina yuqimuna salata, almuhsinun alladhina yutuna zakata, almuhsinun alladhina yuqinuna bil akhirah ala imanin wa yaqin bil yawm al akhir. Sio? Kwa hivyo hawa ndio ulaika ala huda min rabbihim, wako katika uongofu wa uongofu, wako katika uongofu unaotoka kwa Mola wao, na ukifata njia ya Allah hutopotea kabisa, kwa sababu ukimweka Allah ndio shahidi wako, ukimweka Allah ndio kumtegemea, ukitawakal ala Allah anakutosha. Waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Na mwenye kutawakkal ala Allah lan yadhilla, hapotei kabisa, daima niko pamoja naye. Sasa basi tukitizama aya hizi tumeziona hapa, na tukienda katika surati al-Baqara tunaona kwamba bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, na huko alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin. Hicho ni kitabu hakina shaka ndani yake. Ikiwa kitabu hichi ni hudan, kama kwamba ni uongofu lilmuttaqin, kwa wenye kumcha Mungu, wacha Mungu. Almuttaqun humul muhsinun. Inaweza kuwa labda kuna watu wanaitanguliza almuttaqina kabla almuhsinin, na kuna watu wengi zaidi wanaotanguliza almuhsinina kabla almuttaqin, na kuna watu wanaosema almuttaqina humul muhsinin. Sawa, ukweli uko wapi? Allahu a'lam. Lakini Allahumma ja'alna minhum. Kwa ukweli tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao, au sivyo bwana? Allahumma ja'alna minhum, tujalie tuwe miongoni mwa hao, ikiwa muttaqina, kwa sababu taqwa kuna khashyatullah, kumcha Mwenyezi Mungu, na ihsan kuna kufanya mambo yako kwa kiasi unavyomcha Mwenyezi Mungu, kufanya mambo yako amali ya khairi zote, alkhairat zako unazifanya, na huku muraqabat Allah, unamtazama Mwenyezi Mungu ananiona, hebu nifanye hivi Mwenyezi Mungu apate kufurahi na mimi, nafanya hivi kwa sababu Mwenyezi Mungu awe radhi na mimi, nafanya hiyo ndio kwa ihsan. Kwa hivyo ikiwa takwa namogopa sija kaniona nafanya dhambi, ihsan nafanyia kwa sababu Mwenyezi Mungu aridhike na mimi. Ile dhambi mimi sifanyi, lakini katika kufanya kila kitu cha kumridhisha Allah, au sivyo? Ndio maana ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, au sivyo? Kwa hivyo unaweza kusema stage ya ihsan iko juu sana, Na Mwenyezi Mungu amewatengezea janna kama tunavyosoma katika Dhariyat, Adhariyat wametajwa almuhsinin katika Dhariyat. Tunaposoma Mwenyezi Mungu anataja, anasema kanu qalila min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun, hakuna maalum wao watoa tu haqqun lisaili wal mahrum. Kama mnajua aya kama unakwenda katika aya 16 au 15, innal muttaqina, na hii itatufungulia kidogo maana katika hizi tunazozungumza. Anasema aya 15 Dhariyat, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu almuttaqina wametajwa hapa fi jannatin, wako katika mabustani mazuri mazuri na uyun, chemchemu ya maji yanatoka. Hawa anasema Mwenyezi Mungu akhidhina ma atahum rabbuhum. Shuf alaqa baina mja muhsin Na Allah Rabb. Akhidhina, wakichukua wakivamia mshambwa zenu, vitu vyenu vichukueni tu, basi wanachukua wanapokea ma atahum rabbuhum, yale ambayo Mola wao anawapa. Kwa nini anawapa? Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, hakika wao kabla hapo walikuwa muhsinin. Tayib, hii kabla manake nini hapa? Innahum, hakika wao hao muttaqina, sio innal muttaqina, hakika wacha Mungu, fi jannatin wa uyun, wako katika mabustani na chemchemi. Akhidhina ma atahum rabbuhum, wakichukua yote wanaopewa na Mola wao. Kwa nini? Kwa sababu innahum, hakika hao, kanu, walikuwa kabla dhalika. Hal dhalika kabla kuwa muttaqina, walikuwa muhsinin, hapo kafika sasa muttaqin, ndio kaipata hapo kwamba nini al-ihsan iko chini ya taqwa muttaqin. Kabla dhalika walikuwa muhsinin, mpaka kiasi muttaqin, wa huko wanatoka roho na muttaqin. Kwa hiyo wamepewa jannati naim wakistarehe. Na hilo moja. La pili, innahum kanu qabla dhalika, bimaana fi dunya, walikuwa kabla dhalika, walipokuwa duniani walikuwa muhsinin. Kwa hivyo ukichukua maana kabla dhalika, wakati walipokuwa naishi duniani walikuwa muttaqina na muhsinin fi anin wahid, yani stage moja. Kwa hivyo ukisema kabla dhalika walipokuwa muttaqin, halafu kaingia ihsan stage ya muhsinin, halafu kaingia stage ya muttaqin. Ikiwa kabla dhalika duniani, ambao ndo zaidi na nguvu zaidi, walipokuwa duniani walikuwa wakifanya amali zao njema mpaka wakafikia stage ya muttaqin, taqwa. Allahu a'lam. Ikiwa hivyo hivi, lakini wote stage za juu, ikiwa muttaqin, ikiwa muhsinin, kanu qalila min al-layli ma yahjaun. Lakini mjua kwamba ikiwa muttaqin, ikiwa muhsinin, sio stage za chini za peponi, stage za juu, kwa sababu walikuwa wao hao kanu qalila min al-layli ma yahjaun, wakilala kidogo sana. Wa bil ashari, na time za alfajiri, alfajiri usiku mwingi sana, hum yastaghfirun, waita istighfar kwa wingi. Wa fi amwalihim, na mali zao, haqqun, wanajua kuna haki ya Allah ndani yake. Hajasema maalum ya 2.5 katika 100. Wanatoa tu walichokuwa nacho wanatoa kwa wingi. Wa fi amwalihim haqqun lisali wal mahrum. Subhanallah. Kwa hivyo tukija katika stage ya huda lilmuttaqin, almuttaqina hapa itakwambia ni kwamba ihsan bora huko muttaqin kuliko muhsinin, bora huko muttaqin, kwa sababu hapa wanapata hidayah tu, lakini wakifikia stage ya muhsinin wanapata bonus. Bonus ya nini? Na rehma juu ya hidayah. Kwa hivyo huku unapata hudan wa rahmatan lilmuhsinin. Wallahu a'lam. Sisi tunachunguza kutokana na maneno ya aya za Qur'ani na vipi Mwenyezi Mungu anavyotuonyesha khawatiruna, yale yanayotupitia katika akili zetu kuhusu maana ya maneno haya. Tunaona kwamba hizi stage mbili, muttaqin na muhsinin, kila moja ina khairat chungu zima ndani yake, Kwa sababu Mwenyezi Mungu amewasifu katika aya hizi, tukiendelea katika Al-Baqara, alladhina yu'minuna bilghaib, al-iman bilghaib, na hilo kubwa zaidi, humuoni lakini unamwamini. Wa yuqimuna sala, wanasimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Huko amesema alladhina yuqimuna sala wa yutuna zaka, na huko mimma razaqnahum yunfiqun, na tunawaruzuku wanatoa, yani zaka, sio na sadaka juu, bali wa mimma razaqnahum yunfiqun, yunfiquna katika kila njia wanatumia, yani katika toa ruzuku wanatumia kwa njia gani? Njia ya mwanzo kutoa haki ya Allah ndani yake. Njia ya pili kutoa sadaka juu yake. Yunfikuna kwa zote tunazoruzuku. Hapa yutuna zaka, mimi nataka 2.5 yangu wewe mja, nyingine yari yako. La muttaqina, hapo unapata nini? Mimma razaqna, tunacho hapa, yunfikuna tu, yunfikuna natoa. Kwa hivyo unaonyesha kama kwamba stage yunfikuna hii kubwa zaidi. Taibu huku wasema huda na rahma muhsinin, huku kasema nini? Wanatoa kwa wingi kuliko hawa. Ukichukua maana yunfikuna au zinaweza kuwa wote sasa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika. Hii huku nyongeza iko kule hakuna, wanaokuamini wewe na yale yote yaliyoshuka kabla yako. Wa bil akhirati hum yuqinun, na katika akhira hawa wanayaqini, na huku wa bil akhirati hum yuqinun. Kwa hivyo katika stage moja ya yaqini ya uhakika kwamba kiama kinakuja na tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kutakuwa na hesabu na kutakuwa na vimondo siku hiyo. Ulaika ala hudan min rabbihim, na huku anasema nini? Ulaika ala hudan min rabbihim.
Wa ulaika humul muflihun, wa ulaika humul muflihun. Kwa hivyo ukitizama zinakwenda sambamba aya za Luqman na aya al-Baqara za ufunguzi wa nini wa hii sura. Inapokuwa zinakwenda sambamba, ina maana kwamba almuttaqin humul muhsinin au almuhsinin humul muttaqin, au stage mbili hizi ziliofikia zilizopita imani ya desturi, basi stage hizi Mwenyezi Mungu anaongoza ala huda min rabbihim. Na katika ile hadithi qudsi anasema Mwenyezi Mungu kwamba mimi hakuna man ada li waliyan faqad adhantu bilharb, ananifanyia adui kipenzi changu basi nisha declare vita wao na yeye. Anasema hakuna kitu ninachokifurahi kwa mja wangu kama anapotekeleza kile ninachomfaridhishia, lakini yeye hakimtoshi mja wangu, anapenda kutakarab kwangu kwa mengi. Wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, yumo tu anajileta tu, anajileta tu kwa nyongeza nyongeza, sala za sunna, sadaka, sijui nini, kila nawafil, kila jema, funga za sunna, ana yataqarrabu ilayya bin nawafil. Kwa hivyo nawafil ni njia ya kujikurubisha kwa Mola, mpaka inapata stage, huyu kafika huyu, hata uhibba, mpaka nimpende. Fa idha hababtuhu, nikimpenda kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi ninakuwa ndo masikio yake yanasikia, hasikii la akhiri, na mkono wake alladhi yabtishu biha, na mkono wake naye ambao ndio unaotumia, hafanyi ile jambo la kheri, toa, fanya kheri, kusaidia, asio na macho yake yale ambayo nataka miaone, na miguu yake wa rijlu alladhi yamshi biha, nampeleka nenda msikitini, nenda kwenye mhadhara, nenda kamsaidia yule mwanamke mtu mzima, nenda kafanya mambo ya kheri tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamuongoza ala huda min rabbihim, kutoka Mola wao. Unaona hapo? Kwa hivyo hii maana ala huda min rabbihim, hawa ndio washafika stage ya falah almuflihun, waliofanikiwa na hawa kwa hivyo wanakuwa katika stage kubwa kabisa hawa, ulaika humul muflihun, wanashinda, wanapata pepo. Tutaendelea pia, tutalinganisha innal ladhina kafaru sawaun alaihim, ushageuka wale wema wako pembeni, sasa hivi wanaletwa hawa aina nyingine, na hapo wengine inakuja nyingine, wa minan nasi yashtari. Tutawacha kesho inshallah. Hadha wallahu alam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi.